Leo ni siku ya harambee ya Chama cha Mapinduzi hapa Mlimani City. Tuko na msanii wa mashairi, mwimbaji Mrisho Mpoto Mjomba. Bana, kwanza nimefurahi kukuona umerejea kwenye shughuli zako.
Nashukuru sana, ndio nafurahi sana pia kurudi kazini.
Unaendeleaje lakini?
Mimi sijambo, niko imara, naendelea kukaa sawa sawa. Nimeshakaa sawa kwa kifupi.
Umepata mwaliko katika shughuli maalum ya chama leo. Na wewe vipi, utapiga harambee kidogo?
Tapiga harambee kidogo. Tapiga harambee kidogo, tutawapitisha watu kwenye historia ya chama, mambo ambayo yamefanywa na chama, ahadi zilizotekelezwa, zilizoahidiwa na kutekelezwa. Kwa hiyo tutawapitisha ili tupate ridhaa ya kuwaomba tena kwa ajili ya kampeni na serikali inayofuata.
Ukipewa nafasi ya kukichangia hichi chama utatoa kiasi gani?
Sio chini ya 50,000. Sio chini ya 50,000.
Na kwa nini sio zaidi ya 50,000 labda au 200,000 au 300,000?
Kama kwa kipato changu sasa hivi sio kikubwa sana.
Ndio maana
Kwa hiyo nitatoa katika ile fungu la 10 lile.
lakini una kadi ya wanachama.
Mimi ni mwanachama hai kabisa wa miaka mingi, wa muda mrefu. Mimi babangu alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Mzee Mpoto alikuwa ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo sisi historia ya chama iko ndani ya maisha yetu.
Safi. Nilikuwa natamani nijue maisha baada ya kuondokewa na mke wako yamekuwaje. Najua itakuwa sio hali kama ile ambayo ilivyokuwa before, lakini natamani tukujue kwenye mwendelezo kuna kitu gani hasa hasa.
Nimepata mawaidha mengi, viongozi wa dini, watu, makansela wamenipitisha kwenye historia, lakini mimi sio wa kwanza. Sio wa kwanza, lakini kubwa walioniambia kwamba kama ukutaka aondoke sasa ulitaka lini? Kwa hiyo swali ambalo nimeshindwa kulijibu, kama ukutaka aondoke tarehe 15, tarehe ile ulitaka lini? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mipango ya Mungu ina makosa na binadamu ameombewa kusamehe na subira. Ule ni wakati, kwa sababu alikuja, aliletwa na yeye aliyemchukua. Kwa hiyo nimepokea, nimekuwa imara na niko sawa, nimepokea hiyo hali. Itachukua muda mrefu kidogo kuisha kabisa, lakini niko sawa sawa na niko timamu.
Sawa, najua kuna wengine walijitokeza kuwa na wewe wakawa na wewe kwenye kipindi chote. Natamani wape neno moja wale wote ambao walikuwa na wewe kwenye kipindi chote cha matatizo.
Nawashukuru kama nini. Ile nini ambayo haijajulikana maana yake ndio kiwango cha kushukuru, kwa sababu nikiweka limit ya kuwashukuru nitasema kwa unatushukuru kwa kiwango hiki, kwa mimi nawashukuru kama nini. Kama iliyozidi nini ile ambayo haijulikana, nasema asante, nimefurahi kama nini, asanteni kama, lakini ile nini ile ndio kiwango changu cha kushukuru, kwa sababu kiukweli nimeona watu, nimeona watu, nimeona maelfu ya watu. Kwa hiyo sina neno linalotosha zaidi ya kusema nawashukuru sana.
Sawa,
Nimerudi kazini niko imara.
safi. Umerudi?
Nimerudi kazini niko imara.
Hilo la muhimu zaidi.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Asante sana.